Ni diwani, anadidimiza vijana wengi, anawashika, anaweka ndani, hawana makosa yoyote.
Na tukiendelea hivi hivi tutatarisha mengine.
Na leo hapa hatuondoki mpaka kieleweke.
Na kitu kimoja, ofisi tunachoshangaa, ofisi ya chama kikubwa kama CCM haijafika hata moja kusikiliza matatizo ya wananchi. Hawajafika. Miaka 10. Malalamiko tunaeleza hapa juzi juzi hapa kwenye kesi wameilea hiyo kesi. Hakimu ametoa maamuzi kwa aliyeshinda kufuatana na hizi kura ni huyu bwana wa Chadema. Lakini ofisi imezidi kumlea na mpaka sasa wamemrudisha. Sasa tunasema dhahiri na hatufichi mtu, kwa usalama wake na ofisi na chama, huyu mtu hatumtaki.
Na endapo maombi yenu hayatasikilizwa mtafanya nini?
Jamani, tutaamua sisi. Sasa manake kama ofisi imeshindwa,
Tutahama chama.
Na yeye atahama MBABALA.
Hatumtaki yeye.
Aya, aongee mwanamke sasa hivi.
Chama tunahama, tunachagua chama kingine.
Na chama pia
Kwa sababu hawatusikilizi.
Sasa nafikiri mnasikia wanachama wanavyozungumzia, lakini ninachozungumza,
Hata hivyo tu hatuwezi kuchagua rais, hatuchagui mbunge wala hata diwani, yeye hatumtaki.
Tutachagua chama kingine pinzani.
Tunasusia uchaguzi kwenye kata ya MBABALA.
Na hatuchagui.
Kwa hiyo
Na kazi ya kurubuni tu mama vijijini kule anawarubuni rubuni tu.
kifupi, waandishi wa habari, tunataka dunia ijue kabisa kuwa imefikia hatua mawazo ama matakwa ya wananchi yamekuwa hayasikilizwi.
Anapiga usiku.
Na chama chetu kikubwa ambacho tunachokipenda, mimi mwenyewe nina kadi ya TANU, inaanza TANU, mimi niko mwanachama mpaka nimeingia, lakini sijakuta vitu vya ajabu vinavyotokea namna hii. Sasa sisi letu ni moja, hatutaki maelezo, maelezo tukishaleta. Wangekuwa kweli wana nia nzuri wangekuja kusikiliza, hawakutaka kuja. Kwa hiyo maana yake wanamuunga mkono. Hatumtaki. Waandishi wa habari andikeni, hata kama ni kwenye magazeti, pigia mstari, hatumtaki.
Hatumtaki Mayala. Hatumtaki Mayala.
Mayala nani?
Paskazia Mayala hatumtaki kata ya MBABALA. Tumemchoka kwanza, ananyanyasa wakina mama wenzie. Sisi ni wakina mama wenzie, lakini anatunyanyasa sana. Anatunyanyasa sana katika kata ya MBABALA. La pili, vijana wengi anawaweka ndani bila sababu. Yeye kwa sababu ni diwani anadidimiza vijana wengi, anawashika, anaweka ndani, hawana makosa yoyote. La tatu, tumekuja kwa mkuu wa wilaya. Tunataka leo atuambie jambo letu la mwisho, kwa sababu huyu mkuu wa wilaya ndio anayembeba yule mama. Ndio anayembeba yule mama. Tumeleta matatizo yetu mengi, hataki kutusikiliza. Anataka nini? Anataka nini? Ameongoza miaka 10, hakuna kitu alichokifanya. Hakuna kitu chochote alichokifanya kata ya MBABALA. Tunaomba viongozi waandamane, waje waongee na wananchi na waangalie kata ya MBABALA kuna matatizo gani.
Labda iwe leo.
La sivyo watatutakia mabaya kata ya MBABALA.
Naomba
Uchaguzi wa jana hatuutaki. Na wanaposema umempitisha, hatumjui sisi kwamba yeye ni diwani wetu.
isitoshe, waandishi wa habari, viongozi wanasisitiza sana juu ya amani, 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 amani. Wanaacha neno kubwa, haki. Huwezi kutegemea amani kama humpi mtu haki yake. Watu wanakubali kufa kwa sababu ya haki. Kwa hiyo maanake kufanya hivyo, maanake wanataka kuleta vurugu, na vurugu tuko tayari. MBABALA si wanajua?
Ndio.
Wanajua. Haya.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi kwetu kwenye kata ya MBABALA hatuna amani. Huyu mama si tunachokiomba jina lake litoke, si hatumtaki. Yani hata kama amepita, si hatutaki mtu apite kwa udandala udandala, ulagai ulagai, hatumtaki. Tunaomba wamuondoe, na kama inawezekana basi aje afanye kazi wilaya, wampe nafasi wilayani, lakini kwenye kata ya MBABALA si hatumuhitaji. Tunaomba kwa hilo, yani chonde chonde. Si hatuna amani ya kumpitisha huyo mtu kwa sababu hatuna ridhaa hiyo. Na yani huyu mtu, yani kwa masikitiko makubwa, yani kwa manyaso tulionayo, tumechoka kuvumilia. Miaka 10 hatujafanyiwa lolote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna uchungu mkubwa. Hatupapasi wala hatuogopi. Tunaomba kuanzia leo hatumtaki. Matumaini yetu ye hatumtaki. Yaani ye kilichotuleta hatumtaki kata ya MBABALA. Bora watupe mtu yeyote, hata watuwekee jiwe hilo hilo tutasukuma nalo maendeleo.